Kisha ndugu zangu waandishi wa habari, hapa mlipo hampo Uswizi wala hampo Ulaya. Hapa mpo Avic Town, nyumbani kwa mabingwa. Hapa ndiko mahala ambako dozi zote ambazo tumezitoa msimu uliopita zikiwemo zile goli 7 zilitengenezwa hapa, na ndiko mahala hapa ambako malejendari wa Young Africans, wachezaji wa zamani wa klabu yetu na kikosi kazi cha machampioni hawa kutoka Safari Lager wako hapa, na lengo kubwa la kuwaita leo hapa ni hawa vijana kuja kupata session na malejendari wa klabu ya Young Africans. So tunafahamu Jumamosi ya tarehe 29 tutakuwa na mchezo wa kirafiki ambao Safari kwao ni kirafiki, sisi Yanga ni mechi kweli, na nishawaambia hawa vijana kama wanazungumza zungumza huko kwao wakiambiana kwamba ni mechi ya kirafiki, itaishia siku ya Jumamosi usiku, Ijumaa usiku. Ikifika Jumamosi asubuhi Yanga tunakuwa kwenye mechi. Kwa hiyo mwendelezo wa hiyo mechi, vijana hawa wanakuja kukutana na malejendari wa Young Africans kuja kufundishwa na kupewa ujuzi mbalimbali unaohusisha football. Hapa tunao wachezaji wa zamani, wachezaji wakubwa kwelikweli, kina mzee wangu Lunyamila hapa, na hapa kuna vijana ambao wanacheza kwenye nafasi za mawinga, wanataka kuwa mawinga hatari, wanapata fursa leo kukutana na kina Lunyamila, kina Said Maulidi hapa kuelekezwa ABC za kuwa winga hatari zinakuwaje. Kwa hiyo ni session ambayo itafanyika hapa. Lakini kabla hujafika hapo, nimkaribishe kwanza brand manager wa Safari ambaye tuko naye hapa, atukaribishe kwa sababu yeye ndiye amekuja na hawa vijana, awakaribishe pia hapa. Alafu kisha tutamkaribisha mwakilishi kutoka TFF, kaka yangu Clifford Mario Ndimbo ambaye yuko hapa. Tunaye pia mwakilishi mwingine kutoka Young Africans, mkurugenzi wa mashindano Sadi Kawembwa ambaye pia naye atakuja kutuelezea. Alafu baada hapo tutakwenda kwenye session husika ambayo imetuanisha hapa. Dangu Pamela, karibu.
Asante sana. Habarini za mchana, karibuni sana. Hapa ndio vijana wetu wa Safari Champions wameshinda kwa upande wetu wa Safari kwenye Safari Cup, ndipo wameweka kambi rasmi, na kama alivyotangulia kusema hapa leo wanakuja kupata ujuzi zaidi kujiandaa katika mechi kubwa ambayo itafanyika pale Benjamin Mkapa tarehe 29 mwezi huu wa 6. Naamini watapata mambo mazuri sana na watazidi kujifunza. Tangia hapo toka wamefika, kwa kweli wamekuwa wanafanya mazoezi mazuri. Naamini leo itazidi kuongezea ujuzi wao. Lengo kubwa ni kupata at least mawaidha mazuri kutoka ma legendary wa mpira ili waweze kujua wanapambana vipi kwenye siku ya mechi kubwa. Unajua ukifika pale kwenye uwanja mkubwa ambao watu wengi wanakutizama, kuna skills nyingine ambazo zaidi ya ujuzi inabidi uweze kuzifanya. Kwa hiyo tunatarajia kwamba session ya leo itaweza kuwapatia ujuzi mbalimbali wa kuweza kucope na kuweza kushindana rasmi. Na sisi tunawatakia kila laheri. Mimi najua kabisa hiyo tarehe 29 itakuwa mechi kali sana. Vijana wamejipanga. Kwa hiyo Yanga na wenyewe wawe tayari, kwa sababu najua vijana wetu kwa kweli tukiangalia tu jinsi wanavyoenda katika hata mechi zile za mazoezi na zile friendly mechi za kuanza kujipima, tayari wanafanya vizuri. Kwa hiyo naamini watakuwa wako vizuri na wasikilize vizuri kwa makini, waendelee kupata hints nzuri zaidi, waweze kushindana vizuri zaidi. Yeah.
Lakini labda ungetueleza kwa nini malejendari wa Yanga?
Malejendari wa Yanga wako hapa kwa sababu kwanza ndio timu ambayo itakuja kucheza na vijana wetu, na kama unavyofahamu Yanga sasa hivi ndio ma champions katika ligi yetu. Kwa hiyo ni vizuri Safari Champions wakukutana na machampion wenzao, basi tunaamini kabisa mpambano utakuwa mzuri. Kwa hiyo ni timu rasmi na timu sahihi kabisa kwa mashindano haya. Haya, asante.